Wazazi wa skuli ya msingi na maandalizi Nyerere wametakiwa kuwa na mashirikiano na walimu katika kuwafuatilia watoto wao wanapokwenda maskulini. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya skuli ya msingi na maandalizi Nyerere, Dr. Ali Saidi Ali, katika kikao cha walimu na wazazi wa skuli ya msingi na maandalizi Nyerere juu ya kutaka mashirikiano na wazazi katika kupanga mikakati mbalimbali kwa lengo la kusaidia kupata ufaulu ulio mzuri kwa wanafunzi wa skuli hiyo.
Sisi nuwe na uchungu kwa vile serikali imetuwekea maskuli, imetuwekea walimu, sisi tuwabane walimu, tuhakikishe wanafanya kazi walioletewa katika skuli hizi. Na mtu akinitizama hivyo anacheka, anaona 4G kashachafuka sasa. Mtoto wako ili aweze kuja kukusaidia, manake lazima apate maono. Haya maono hayatokani na chakula unachompa tu. Umsimamie katika kazi zake zote. Anakwenda skuli kweli? Anakwenda chuoni kweli? Zile activity ambazo anapewa mle nyumbani anafanya, au yuko boring sana? Kama hafanyi, hebu mfanye sasa afanye, kwa sababu ile akiwa active manake ndio unamfanya akili yake sasa ifanye kazi vizuri. Tusiwaonee huruma kwamba mwanangu hili haliwezi, mpe kuna nazi. Mdogo tuanza kumzoesha kukuna nazi. Toka nje, fyagia nje ya nyumba ile, pembe nne zile, ndani nje kule, mbele, nyuma, pembe hii na pembe. Akiwa mwanamume, akiwa ndo unamtengeneza ile akili yake sasa. Wakati mwingine wewe mwenyewe muulize maswala ya kawaida ya kijamii. Unamtengeneza mtoto wako awe mtoto wa aina gani? Jipe time mama ama baba ya kukaa na mtoto wako japo dakika 15 kumuuliza maswala mawili matatu.
Mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Nyerere, Mwanaharusi Mrisho Haji, amewataka wazazi na walezi wa wanafunzi wa skuli hiyo kuwa na mashirikiano na walimu ili kuleta mabadiliko kwa wanafunzi.
Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Mimi namwamini Allah, na ndiye ambaye alinitoa sehemu moja kwa kunileta hapa Nyerere, na kanileta hapa Nyerere. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye ninamwamini, lakini kumwamini kwangu nataka mashirikiano kwenu. Sijalala, nafikiri darasa la saba mwisho wa mwaka nitafanyaje? Nitaibukaje? Jamani wazazi, nipeni mashirikiano, nisije nikaambiwa nimetoka magharibi nikaja mjini kuja kuonyesha. Sijaja kuonyesha uzuri, sijaja kuonyesha uzuri, wala sijaja kuonyesha ushamba, wala sijaja kutafuta chochote. Lengo langu ni kutoa elimu ili mwisho wa mwaka Nyerere isimame kama Nyerere. Jamani wazazi, naomba, wazazi naomba tena, kila wakati naomba, silali mwenzenu, kwa sababu Zanzibar nzima inatizama skuli ya Nyerere. Naomba sana wazazi watupe mashirikiano, wala wasiwe na hofu. Walimu ndio sie na kazi. Sisi sasa tumejipanga kama kazi itaendelea, na mwisho wa siku ataona maendeleo yetu kwa skuli hii ya Nyerere.
Kwa upande wake, msaidizi wa mwalimu mkuu wa skuli hiyo, Mtumwa Mahmudi Hamdudi, amewataka wazazi wa wanafunzi hao kuwasaidia watoto wao pale wanapopewa kazi na walimu wao.
Wanasema wanafunzi wanawapa homework, wazazi hatushiriki kuwasaidia watoto, wanarudi na mabuku yako vile vile. Kwa hiyo wazazi wenzangu, nawaomba wanapopewa watoto homework, basi tujitahidini tuwasaidie. Ikiwa mzazi wewe hujui kusoma au pengine inakupa shida, naamini jamii tunaoishi ndio hapa hapa Nyerere, wazazi ndio sie majirani, tusaidiane. Mtoe mtoto ama mwite mtoto wa jirani yako akusaidie, lakini watoto warudi skuli ikiwa zile homework zimefanywa, kwa sababu tunajenga, tunataka maendeleo, tunataka ubora wa skuli, lakini pia tunamjenga mwanafunzi kwa maisha yake yote ya baadaye. Kwa hiyo tuwasaidie hizi kazi. Tunapofanya hizi kazi za nyumbani, watoto wanazidi kujijengea uwezo, na tayari yale matatizo au makosa madogo madogo ambayo pengine mwanafunzi hajakava, Sisi ndio tutamjua pale kaweza kujisaidia vipi na mzazi kaweza kumsaidia vipi. Kwa hiyo nawaomba wazazi wenzetu mtusaidie tunapotoa hizi kazi, mujaribu kukaa nao watoto, muwasaidie. Akikosa ndio mwanafunzi atakuja kurekebishwa, lakini kama mzazi umeonesha mashirikiano. Lakini pia jengine moja, Mwalimu Ali kalikazia sana hapa, mwenyekiti wetu, wachafu watoto wanakuja, jamani, mtoto anakuja kajaa magodoro kwenye kichwa. Aibu, aibu duni hiyo jamani. Tusijidhalilishe kupita kiasi. Hebu tuwajengeni watoto asubuhi. Bila shaka mama anakuwa tayari anapika. Naamini tulio wengi tunajua hali zetu. Badia, kachori tunazitengeneza. Mzazi hana muda kumwambia twende kakoge, mkogeshe mtoto. Darasa la kwanza bado mtoto mdogo, anakuja wamejikojolea, wananuka. Mtoto mama anambia kavae nguo, au baba kashaacha pesa hiyo hapo, ndo basi hakuna kinachoendelea, ndo kashamwachia mama. Mama sasa na wewe wajibu wako, baba kaenda kutafuta, amka toka kitandani, hatuswali kwani jamani? Na tunaambiwa tukiswali hatutakiwi tena kurudi kulala, tunatakiwa tufanye shughuli nyingine za kimaisha kama utakuwa huna. Lakini siamini, angalau basi tusome.
Wakizungumzia juu ya suala, mwalimu polisi na inspekta wa shehia ya usalama kwa wanafunzi wamesema wamejikita kuweka usalama kwa wanafunzi hao hususan katika masuala ya udhalilishaji kwa wanafunzi na wenye kujikita katika vikundi visivyo na tija kwao.
Alafu unaongea maneno yale pengine mbele ya mtoto, mie keshanishinda sasa huyo, na yule mtoto anasema ah, kumbe mama au baba tayari mimi washashindwa na mie, kwa hivyo siwezekani. Hii kauli wazazi wenzangu, naomba tusiitumie kwa watoto kwamba keshanishinda mie huyo, na yeye anasema da, kumbe ishashindikana kweli. Kwa hivyo na yeye anazidi. Kwa hivyo naomba ushirikiano wenu. Napita humo majumbani, nimeanza hiyo kazi, napita humo majumbani kuwarejesha watoto shule. Tukifika huko majumbani, mtupe sapoti, mtupe ushirikiano. Ukiona limefika, sema yes askari, sasa tutashirikiana, tuhakikishe, kwa sababu huyu mtoto tunapomrejesha shule lazima tumlee katika mtindo wa pembe tatu, triangle.
Ni kosa kisheria. Hivyo tumeletwa katika maeneo haya kuweza kuyapunguza masuala hayo. Nafikiri hata katika hizi shule zilizokuwepo katika maeneo mbalimbali ya hapa Zanzibar, udhalilishaji umekithiri, na serikali kama serikali imeamua kupambana nalo, na wakati ambapo unapambana nalo na mapambano yanakuwa yana shida kidogo. Kwa pale mwanzo yalikuwa yana shida zaidi kutokana na kutokuwepo katika maeneo haya, lakini kwa sasa kwa kiasi kikubwa tunapambana nayo. Lakini tunachoomba kwenu nyinyi wanajamii ni kuomba ushirikiano wenu pale andapo likitokezea tatizo la udhalilishaji, kwa sababu wazee wanapoambiwa waje watoe ushahidi mahakamani, basi hapo wanaona shida, wanahisi kama labda wao wanaweza wakafungwa. Shahidi unakuwa huru, na mtapotupa sisi ushirikiano mahakamani, ina maana sasa tuna uwezo wa kuweza kuadhibiti haya. Lakini mwisho wa siku inafika sisi tunataka tumtie hatiani mtuhumiwa, tunamwambia kwamba mzee uje utoe shahidi, yeye anakimbia. Sasa hapa sasa ndio inakuwa shida. Kwa hiyo wazee, vijana, linapotokezea tatizo kama hili, mushirikiane na sisi ili tuweze kukomesha. Lakini mkisema tu kwamba hili suala tuliache tu liendelee, mwisho wa siku tutapata vizazi ambavyo havitokuwa na maadili.
Nao wazazi wa wanafunzi wa skuli hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Jina langu Mwana Hamisi Bakari Amiri, mratibu wanawake na watoto shehia ya Nyerere.
Kikao kwa kusema kweli ni kizuri sana, kwa sababu wazee wameitikia wito tena wingi, na hivi ndio tunavyotaka. Kwa kila siku tunapoitwa maskulini twende tukasikilize tunaitiwa nini, tusiseme ndo ya kila siku. Haiwezekani kutoka kila siku yakawa ndo yale yale. Kuna mapya yanaibuka, hasa kwa watoto wetu na dunia yetu sasa hivi tulivyo na tulionayo. Hii dunia sasa hivi tunayo, lakini watoto wametubadilikia. Watoto wa zamani sio wa sasa hivi. Watoto sasa hivi wana siri nyingi. Watoto sasa hivi wana mambo mengi ndani ya majumba yetu. Watoto wanatuficha mambo hatuyaoni, aidha tunayaona mengine hatuyaoni. Utamkuta mtoto ndani ya nyumba anazungumza na simu mpaka dakika za mwisho. Wewe umelala mzazi, lakini yeye anazungumza na simu 11 11, na ukitizama simu ile ina mambo machafu machafu, hata hastahiki mtoto kutizama. Ushanifahamu? Leo hii hatuwaulizi watoto wetu simu hii umepata wapi? Ushanifahamu? Kakupa nani? Haya ni maadili mabaya tunaokaa nayo, sivyo sisi tulivyolelewa. Kwa hivyo turudishe ulezi wetu wa zamani. Ushanifahamu? Na pia wana mama wenzangu, mimi nawashauri watoto wanapokuja skuli wawe wasafi, wanakuwa wachafu. Kwa nini watoto wanakuwa wachafu? Sisi tuna kazi gani wazee? Asubuhi mtengeneze mwanao anakwenda skuli, ushanifahamu, awe msafi peke yake, ile inaleta tija. Lakini leo tumejitwika wazazi juu ya kichwa, alfajiri mtu anatoka, ukeshakoga, atakoga wapi? Atakwenda wapi skuli? Wewe unajua kama anakwenda au hendi? Unatakiwa wewe ndo umshughulikie mpaka ende zake skuli, akisha wewe ende na safari zako. Haya ndo maoni yangu zaidi ya wazee, na sisi wenyewe tuwe alan kwa kuwalea watoto wetu.
Ni walimu wazee wengi tumefurahi sana, tumefurahi na mwenyekiti wetu wa kamati hapa na uongozi mpya na kamati yake na mwalimu mkuu mpya akatuonyesha kuwa kuna mambo mazuri atakuja inshallah. Tunatakia kila la kheri.
Mashirikiano ya karibu kati ya wazazi na walimu, hii italeta tija nzuri kwa wanafunzi kufaulu vizuri kwenye masomo yao, kwani Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Zulkada Hamisi, Zenji TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.